Kama tutakuwa na mwalimu huyu huyu, hata kama tukipumzika miezi miwili, bado timu itakuwa haichezi vizuri, kwa sababu mwalimu hana plani, mwalimu hana mbinu, mwalimu hana plani B za kuweza kuifanya klabu yetu iweze kupata matokeo ambayo mashabiki wengi wa Yanga tunayapenda.
Kwa namna ulivyotazama performance ya Simba, ni mchezaji gani ambaye unatamani huenda katika dirisha hili lingefanyika jambo angekuwa Jangwani?
Wachezaji wa Simba ambao wanafanya vizuri kule wapo kama wanne au watatu. Kuna yule beki wao wa katikati yule Rushine Ruki, anajua sana mpira yule. Yaani yule pale yule, tafute Baka, mtafute Jobu, mtafute Mohamed Hussein na watu wengine wote watie kwenye blender wasage, ndio anazaliwa Diruki mmoja. Ana magoli mawili kuliko mastrika wetu wote watano wa msimu huu. Jamaa ana magoli mengi kuliko striker wa Yanga, unaelewa? Na mwingine ambaye amenivutia sana kwenye timu yao hao jamaa ni yule Mligo yule. Mligo anajua sana mpira yani, mtoto hapa hapa ndani lakini anajua mpira. Ukiachana na Mligo kule Abraham Morris, mnatani Abraham Morris Morris yule anajua sana mpira na yeye. Kwa hiyo timu ya Simba kiukweli, yani ukiangalia individual player wana wachezaji wengi sana wazuri, na ndio maana timu yao inafanya vizuri kwa mfumo huu ambao mwalimu anaenda nao.
Sawa.